Anateuliwa na Mheshimiwa Mufti, ratiba zake za kila siku ni kwamba ana darsa katika madrasa yake kubwa sana pale Tadhamun Magomeni, lakini pia ana darsa katika msikiti wake mkubwa ambaye ni imamu mkuu pale Kichangani. Leo akaona ajumuike na wanazuoni wenzake, na kwa hakika amechagua vyema, ametuchagulia wanazuoni wenye uwezo mkubwa na tumenufaika sana. Karibu sana kwa heshima kubwa Fadilati Sheikh Walid, ili useme lolote katika uwanja huu wa kwako, kisha baada ya hapo tumie fursa hii kumkaribisha kiongozi wetu mkuu, mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, mniridhie katika kutambua itifaki na hudhuri, kutokana na muda tuliokuwa nao tumebakishwa dakika 20 tu kwa kuwa kwetu hapa, na mbele hapo lazima tumsikie kipenzi chetu mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Daktari, ambaye yeye ni mufti lakini pia ndio shekhe mkuu wa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nitambue uwepo wake, lakini uwepo wa vyombo vyote vya serikali, mashehe wote wa baraza la mashehe mkoa, lakini mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, wenye viti na makatibu wa maeneo yote hayo, itifaki imezingatiwa. Lakini kabla hapo sijafunga, nitambue uwepo mamangu mzazi. Ni yule bibi alikuwa mbele hapo ana macho makubwa. Nimtaje kwa sababu mabingwa hawa wote kama alivyosema mkuu wa wilaya wametaja wazazi, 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 wazazi. Kwa hiyo namtaja, ana nafasi kubwa katika maisha yangu. Nakumbuka siku moja aliwahi kuniuliza, wewe unajijua Walidi, kwa nini leo imamu? Kwa nini leo unasimama mbele za watu unajulikana shekhe? Nikamwambia sijui. Akasema kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kukunyonyesha ila nitawadhe kwanza. Aliwahi kuniambia maneno hayo. Sasa nadhani ile kutawadha ile ninyonyeshe ndio hii. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu. Mniridhie, kuna ndugu yangu nisipomtaja na kumwita hapa sitokaa kule Magomeni, mjumbe wa halmashauri CCM Bwana Juma Simba Gaddafi, angalau salamu tu ili niwe na amani pale Kichangani jirani, japo salamu tu, japo salamu. Mufti, niridhie hili, niridhie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mufti wa Tanzania Sheikh Zuberi, Sheikh Abubakar bin Zuberi, viongozi wote wa dini, mabibi na mabwana wote waliohudhuria katika hadhara hii, mimi awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru Mufti kwa kuacha muda wako na kuungana na sisi. Mimi nimpongeze ndugu yangu Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa kwa kuandaa utaratibu huu ambao sasa tunakwenda kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Lakini Sheikh Yusuf Kiboga alisema maneno hapa kwamba aliwasihi kina mama wao wananyonyesha watoto wao miaka miwili. Miezi 6 ya kwanza ukinyonya unamtambua mama yako, na miezi 6 ijayo unamtambua baba yako. Kwa hiyo unapofika miezi 12 kwenda miezi 18 unawatambua ndugu zako, na unapokwenda miezi 18 kwenda miezi 24 unawatambua ndugu zako na jamaa zako. Mimi nimpongeze Mama Walidi Kwa kumnyonyesha Sheikh Walidi na kuwa mtu makini. Na leo hii sisi wana Magomeni wenye mdogo wetu amekuwa mfano na amekuwa shehe katika vijana ambao sasa anatuongoza na ametushika mkono Waislamu. Hongera sana. Lakini Mufti, watu wengi wamepiga debe hapa kwamba kukaimu ni busara ambazo umezitumia kiongozi akiondolewa baada ya muda na kaimu. Lakini na mimi nikuombe kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam umetimia mkuu wa mkoa, viongozi wa chama, madokta wote wakaimu. Kwa hiyo ukiondoka hapa ukakutana na baraza la maulama, utupe nafasi sasa Walidi awe shehe wa mkoa. Kwa hiyo nakuomba hilo, na wana Dar es Salaam wote wanampenda kijana wao. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Turudini katika hadhira, dakika ni chache sana zimebaki, dakika ni chache, na hasa ukizingatia mzee wetu kipenzi chetu maradhi yetu Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali amekuja hapa akitokea Tanga moja kwa moja. Juzi karudi kutoka Mwanza, hakukaa, kaingia saa 11, saa 1 kwenda Tanga, na leo amerudi kafikia hapa. Ni kiongozi wa mfano sana. Sasa tuwe na busara na huruma, akapumzike. Mimi sina maneno isipokuwa nataka niseme neno moja, Mheshimiwa mgeni rasmi Mufti, kukwambia wewe kwamba hii ndio Dar es Salaam, na Dar es Salaam ni jina la kipekee lipo ndani ya Qur'ani, na maana yake nyumba ya amani, kwa maana ya pepo. Dar es Salaam, wallahu yad'u ila Dar es Salaam, Mungu analingania watu waende Dar es Salaam. Ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu. Na wallahi ni jina la kipekee duniani. Ni sehemu tatu tu ndio ziliitwa Dar es Salaam. Kulikuwa na bandari moja Pakistani iliitwa Dar es Salaam, lakini kulikuwa na bandari na mji mwingine Brunei uliitwa Dar es Salaam, na Dar es Salaam hii. Cha ajabu zilikuwa zinapotea barua na mizigo iliyokuwa ikitumwa kwenda Dar es Salaam nyingine, yote ilikuwa inakuja hapa. Wataalamu wakakaa kuondosha utata huo katika kuandika majina. Wallahi kitu cha ajabu sana, majina yale Dar es Salaam ya Tanzania iliandikwa kama ilivyokuwa katika msahafu kwa mudhafu na mudhafu ilaihi. Na hata leo ukiandika utaiona za Dar alafu es Salaam kwa alifu na lam, lamu shamsia. Sasa hii ndio Dar es Salaam. Ina misikiti 1629 Dar es Salaam. Ina kata 102 Dar es Salaam. Ina wilaya 5. Nimezunguka mote kwa kipindi kifupi, nimeona nini kinatakikana katika Dar es Salaam. Kwa muda nitakaokaimu na kuhakikishia, katika kila kata tutapata kituo cha afya. Semeni inshallah. Katika kila kata tutapata msikiti wa baraza mkubwa. Semeni inshallah. Lakini katika kila wilaya tutapata msikiti wa wilaya. Semeni inshallah. Misikiti hii maana yake ni nini? Ni vituo vya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ambapo ukitaka sasa shehe wa kata sio kumfuata nyumbani. Naomba wasimame mashehe wa kata, najua mmeniitikia. Mufti, hilo ndio jeshi lako, na hao ndio wenye watu huko chini, nimewaona. Naomba mkae chini.
Lakini mashehe wangu wa wilaya, wapenzi wenyeji wangu pale ofisini, simameni tukiongozwa na mzee wetu Sheikh Muhammad bin Ahmad Muhenga Kwangaya, chuma kile pale, kaeni chini. Mimi nimesema maneno haya, lakini kikubwa nilipotembea katika ziara kule niliwaambia mzee wetu ametuanzishia kaswida. Mimi ita kaswida, jitambue, badilika, wacha mazoea. Nimeitafutia nagma mimi, tutaisoma kwa nagma ya rasti, kwa sababu nimeiona kwa muda mrefu na umeitunga wewe, unaiimba wewe, hamna watu wanaokuitikia. Kawaida ya mwimbo wote kunakuwa na uanzishi na chorus. Kwa hiyo uko peke yako, chorus hakuna. Au umma huu sasa wataitikia pamoja kwa nagma ya rasti. Nashukuru wote mliokuja na mada hizi mmezipata vizuri, ambazo ndani yake tumezungumzia maadili, ibada, mahusiano, na ya mwisho kabisa tumemsikia maisha ndani na baada ya Ramadhani. Na hakika tukiondoka tunaenda kufanyia kazi hayo, tuseme inshallah. Na ndio sababu ya makongamano kama haya. Kufika hapa Mufti, mimi sina maneno, naomba sasa hadhira hii imetega masikio muda mrefu, utaka wewe, haya mengine yote yalikuwa ni chombezo tu, utuambie neno tukaenda kulala nalo, lakini ili tuingie katika Ramadhani kwa maneno yako. Tafadhali mashkur.